Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim kuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Tabata. Kwa hivi sasa ni wasaa wa mada asubuhi hii. Tumeshuhudia jana Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa anaelekea jiji la Dodoma kule makao makuu ya nchi yetu, akiwa safarini au akiwa katika ziara hiyo, akiwa anasimama katika baadhi ya maeneo na kuzungumza na wananchi ambao wamekusanyika. Moja ya vitu ambavyo amevisisitiza ni kwamba mwache mkulima mwenyewe ajipangie bei yake mwenyewe atakayouza mazao yake. Hii ni taarifa nzuri sana kwa wakulima. Kwa kipindi cha muda mrefu wakulima wamekuwa wakilia na bei ya mazao yao sokoni, lakini kwa hivi sasa ni neema kwao kwa wakulima. Tutakuwa tunakujulisha matangazo hayo ya ziara ya Mheshimiwa Rais, na kwa hivi sasa tunaambiwa yuko jijini Dodoma, atakuwa na shughuli huko za kiserikali. Ni wasaa wa mada ya siku, na kwa leo tunaangazia siku ya watoto duniani. Siku hii huadhimishwa kila tarehe 20 ifikapo mwezi wa 11, basi siku hiyo inaadhimishwa. Siku hii inatambulika kabisa na Umoja wa Mataifa, ilianzishwa tangu mwaka 1954. Katika kuzungumzia siku hii basi ya watoto duniani ambayo imefanyika jana maadhimisho yenyewe, ninao ndugu zangu hapa studio. Ninaye Idi Rajabu Mzirai, mkurugenzi wa shirika la Community Focus Tanzania. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Asante sana.
Pamekucha? Sawa sawa.
Pamekucha kabisa. Asante.
Hali kadhalika ninaye Kisigo Mwang'onda, yeye ni afisa ufuatiliaji na tathmini Jukwaa la Utu na Watoto. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Wazima bwana?
Wazima kabisa.
Wazima kabisa.
Furaha hii inamaanisha kwamba
Ndio.
mna taarifa kwamba tarehe 29 mwezi wa 11 yule bondia wetu ambaye anatambulika duniani sasa
Mwakinyo.
Mwakinyo.
unamjua kumbe anaitwa nani? Anaitwa nani?
Tunamfuatilia.
Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo. Kumbe unamjua.
Yeah.
Basi patakuwa na pambano kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Atapigana na bwana mmoja kutoka Ufilipino akijulikana kama Anel.
Ndio, ndio.
Kutoka Ufilipino.
Naam.
Kwa hiyo tunawalika bwana.
Asante sana.
Tutahudhuria na sisi ni wananchi, lazima tumuunge mkono.
Mtanzania mwenzetu.
Ndio.
Anapeperusha bendera ya taifa, kwa hiyo inabidi tumuunge mkono.
Bwana.
Ndio.
Tumuunge mkono. Sawa sawa.
Naam.
Sasa tunazungumzia hii siku ya watoto duniani ambayo inatambulika na Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Kwanza nataka nijue siku hii inatofautiana vipi na ile siku ya mtoto wa Afrika. Bwana Mwang'onda.
Naam.
Tuanzie kwako.
Asante sana. Tukianza kuongelea swala la siku ya mtoto ni kwamba hili swala lilianzishwa na Umoja wa Mataifa likiangalia kwamba mtoto aweze kulindwa katika ngazi zote. Na tunapoongelea ulinzi tunaongelea kwamba ni mambo yote yale ambayo yanapora haki za mtoto na kumfanya awe mwathirika katika jamii. Hivyo ili kuweza kumlinda inabidi kutengeneza mifumo na taasisi zinazoweza kuzuia kwanza, halafu vile vile na kushughulikia yanapotokea hayo mambo. Sasa ili mtoto aweze kuwa katika hali salama, ndipo ilianzishwa Siku ya Mtoto Duniani kwamba kuwe na maadhimisho hayo ili watoto waweze haki zao ziweze kulindwa ipasavyo na kila mmoja wetu ambaye yupo hapa.
Sawa. Na Mwang'onda, hebu tushikilie hiyo pointi hapo kwa ajili ya siku ya watoto duniani.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tutakuja kuendelea. Tunaambiwa mwenzetu yuko tayari huko kuzungumza nasi kuhusiana na chapisho la kitabu kinachozungumzia usimamizi wa rasilimali ya gesi na mafuta hivi sasa. Dokta, habari za asubuhi?
Nzuri kabisa, habari ya asubuhi huko?
Pamekucha, tuko vizuri kabisa, mambo yanasonga mbele. Hakika naamini na wewe umeamka salama kabisa.
Safi kabisa, tunashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Tumeamka salama kabisa.
Hebu tueleze siku ya leo kuna tukio gani linafanyika katika ukumbi wa Karimjee na ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale?
Siku ya leo tunazindua kitabu na
Naam, tutarudi tena kwa dokta hapo kuzungumza naye kuhusiana na nini ambacho kinatarajiwa kufanyika leo, ambapo tuna Waziri Dr. Medard Kalemani anatarajia kuzindua chapisho linalozungumzia usimamizi wa rasilimali ya gesi na mafuta. Tutapata kujua masuala mengi kuhusiana na kitabu hicho. Naam, tulikuwa tunaendelea kuzungumzia masuala ya siku ya watoto na
Ndio. Yeah, ni kwamba nilikuwa nasema kwamba ilianzishwa kutokana na kwamba haki za mtoto zilikuwa zinaporwa, na ilianzishwa ili mtoto aweze kulindwa na taasisi ziweze kushughulikia na kumlinda, zimlinde ili asipate matatizo, lakini vile vile ziweze kushughulikia kwa wakati pale matatizo yanapotokea, matatizo ya ukatili yanapotokea.
Sawa. Sawa sawa.
Hivyo ikaanzishwa hiyo sasa, kuwekwa kanuni ambazo mataifa yote inabidi yazikubali kwamba sisi tuko tayari kulinda haki za mtoto, tumlinde mtoto dhidi ya ukatili, tumlinde mtoto dhidi ya ukandamizaji wa aina yoyote ile.
Ndiyo. Haki za watoto, ndio. Ndio.
Kwa hiyo siku ndo ilianzishwa hapo na nchi zote zikawa zinazokubali huwa zina saini na kuchukua zile kanuni na kuzileta ndani ya nchi ili ziweze kufanyiwa kazi kwa ajili ya kumlinda mtoto.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio.
Na sasa Bwana Mzirai, tunataka kujua sasa, huyu bwana ametuelezea vizuri, ametufafanulia vizuri kwa muhtasari tu kuhusiana na siku yenyewe hii ya mtoto duniani ambayo huwa inaadhimishwa kila tarehe 20 kila mwaka.
Naam, naam. Ndio. Ndio, ndio. Ya mtoto. Ndio. Ndio.
Kwa hivi sasa tunapozungumzia mtoto yupo katika hatari gani?
Asante sana. Ndugu mtangazaji, naweza nikasema kwamba mtoto kwa mujibu wa sheria yetu ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18.
Sawa sawa.
Lakini sio tu kwa mujibu wa sheria yetu bali kwa mkataba wa Umoja wa Mataifa, lakini pia kuna mkataba wa Afrika wa ustawi na haki za mtoto. Lakini pia tuna sera yetu ya mtoto ambayo inazungumzia, ambayo nafikiri sasa serikali iko katika harakati za kuibadilisha ili iweze kubeba malezi, makuzi ya mtoto yote kwa ujumla.
Ndiyo.
Tunavyozungumzia kwamba mtoto yuko kwenye hatari gani, kwanza tunasema kwa nini tunapigania haki za mtoto.
Ndio.
Tunasema kwamba mtoto yuko katika hatari kulingana na hali yake ya utegemezi. Watoto ni tegemezi, wanategemea familia, lakini sio familia tu, hata jamii kwa ujumla. Kila mtu anakuwa na jukumu la kuweza kumlinda mtoto. Kwa hiyo yule mtoto kulingana na hali yake ya utegemezi na hali yake ya kutokuwa kiakili, bado anahitaji ulinzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunavyosema kwamba mtoto yuko katika hatari gani, tunazungumzia mambo makuu manne.
Sawa sawa.
Kunayo jukumu au haki ya mtoto ya kuishi. Watoto wengi tumeona wakiwa wakiadhibiwa kupita kiasi mpaka wanapoteza maisha. Kwa hiyo tunasema kabisa yuko katika hatari ya kupoteza maisha. Lakini pia tunasema kwamba kuna haki ya kuendelezwa ya mtoto. Lakini tunaona familia nyingi zimekuwa zikiwatelekeza watoto. Wamekuwa wakitelekezwa, hawapatiwi haki zao za msingi, zile haki ambazo za kuishi, za kuweza kupata malazi, maji, chakula, wanakuwa hawapatiwi. Kwa hiyo tunasema yuko kwenye hatari ya kuto kuendelezwa.
Sawa sawa.
Lakini pia tunasema kwamba mtoto yuko katika hatari ya kutolindwa dhidi ya ukatili au unyanyasaji. Tumeona ripoti ya polisi ya mwaka huu, matukio ya kibinadamu yaliyofanyiwa binadamu, ubakaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa na unaongezeka.
Sawa sawa.
Kwa nini unaongezeka? Ni kwa sababu mtoto yuko katika hatari kwamba hapewi ulinzi unaostahili. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ujumla wake ni kwamba katika nyanja zote mtoto yuko kwenye hatari kubwa. Ndio.
Kwa mujibu wa ripoti ya polisi ulivyoifafanua.
Ndio.
Sasa tunafanya nini sisi kama jamii na nyinyi kama wanaharakati katika kuhakikisha kwamba tuna matukio haya ya mtoto kuwa katika hatari yanapungua? Bwana Mang'onda.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli swala la ulinzi wa mtoto si la mtu mmoja.
Ndiyo.
Ni jukumu la kila mtu, anatakiwa shiriki ili ulinzi wa mtoto uweze kukamilika. Sasa serikali ndio inayoweka misingi ya kwamba kila mtu aifuate ili haki za mtoto ziweze kulindwa. Na serikali imeweka mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto
Sawa.
ambao ulizinduliwa mwaka 2016 na naam
Bwana Mang'onda, mwaka 1000 2000 Sawa, tuishie hapo mwaka 2016.
2000 Na 16. Ndio.
Tutarejea tena. Dr. Mmari yuko tayari kuzungumza nasi hivi sasa. Dokta, habari za asubuhi?
Nzuri kabisa mtangazaji, habari za huko?
Pamekucha, naamini uko vizuri kabisa. Nasi huko studio tunaendelea vizuri, tunaendelea na mjadala kuhusiana na siku ya watoto duniani.
Tunashukuru Mungu.
Siku hii huadhimishwa kila tarehe 20.
Sahihi kabisa.
Lakini wewe kwako mtoto unamchukulia kwa jicho gani?
Mtoto kwa kweli anapaswa apate haki zake zote, ikiwa ni pamoja na haki ya kupata elimu, ya kupata lishe bora na kuweza kuandaliwa kuwa raia bora na anayeweza kuchangia katika kuzalisha mali na maendeleo ya taifa lake kwa siku zijazo. Ndio.
Sawa sawa. Sasa leo shughuli ni nini hasa Dr. Donald Mmari?
Leo sisi tunazindua kitabu kinachohusiana na masuala ya usimamizi wa rasilimali hususan za sekta ndogo ya mafuta na gesi.
Na katika hicho kitabu maudhui yake ni nini hasa?
Maudhui ya kitabu hiki kwa kweli ni kuangalia mfumo mzima wa usimamizi wa rasilimali hii ya mafuta na gesi. Tukiangalia ushirikishwaji wa wananchi na wafanyabiashara, wazalishaji wa ndani katika mnyororo mzima wa thamani, lakini pia masuala mzima ya usimamizi wa mapato na matumizi yake kwa ajili ya manufaa ya taifa, lakini pia swala la uwazi, kwa sababu kunapokuwa na uwazi katika mikataba, katika uendeshaji na katika usimamizi, inaondoa uwezekano wa masuala kama rushwa na matumizi mabaya. Kwa hiyo haya yote ndio hasa maudhui ambayo kitabu hichi kinajaribu kuiangalia.
Aha. Pamoja na kuangalia maudhui hayo, lakini ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli hizi za mafuta na gesi ukoje? Katika hicho kitabu kimeeleza?
Kimejaribu kueleza kwamba kwa sasa kumekuwa na ushiriki, ingawa umekuwa bado ni mdogo, kwa sababu tukiangalia historia, sekta hii ni sekta ambayo kwa Tanzania ilikuwa haijakuwa sana. Kwa hiyo tulikuwa bado hatujajengea sana uwezo wa Tanzania kwa maana ya wataalam katika maeneo mbalimbali, lakini pia ni sekta ambayo inahitaji mitaji mikubwa sana, hasa unapokwenda katika utafutaji na uchimbaji wa visima, hasa visima virefu ambavyo viko kina kirefu cha bahari. Lakini pia hata katika ukiangalia mnyororo mzima wa thamani, yako maeneo ambayo bado yalikuwa yanahitaji utaalamu mkubwa sana ambao bado kwa Tanzania tulikuwa hatujaweza kuimarisha, lakini kumekuwa na hatua nzuri. Kumekuwa na hatua nzuri sasa hivi tumekuwa na baadhi ya sheria na sera zinazoelekeza ushirikishwaji mkubwa zaidi wa wananchi, na kwa hiyo naamini kwamba kila kitu huwa ni hatua, na yote haya yamezungumzwa pia katika kitabu hiki.
Ataenda mwanzo mpaka mwisho bila jina.
Na Dr. Donald Mmari, mmekuwa mkisisitiza sana kwamba swala la mikataba na hasa hii ya uchimbaji wa mafuta na gesi iwe wazi. Kwa hivi sasa serikali imeangaliaje jambo hili?
Hivi karibuni kulitungwa sheria mpya ambazo zinaweka mkazo sana katika usimamizi bora wa rasilimali za nchi. Na moja ya sheria hizo ni zile za kuweka za uwazi, kwa maana ya kuweka mikataba wazi, kushirikisha bunge katika kutazama mikataba hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba sheria hizi zitakapokuwa zinaanza kutekelezwa, tutaona mabadiliko. Tutaona kwamba ushirikishaji wa wananchi hata katika maamuzi yakiongezeka, na uwazi ule ambao unaweza kupunguza mianya ya rushwa, mianya ya nchi kukosa mapato na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuna imani kubwa kama kwamba sheria hizi zikianza kutekelezwa tutaona tofauti. Nadhani ndio lengo hasa la sheria hizi kupitishwa.
Sawa sawa.
Kwa nini mmekuja na kitabu hiki ambacho kinazungumzia usimamizi wa rasilimali ya gesi na mafuta katika kipindi hiki?
Tumekuja na kitabu hiki katika kipindi hiki kwa sababu ndio tunafika mwisho wa mradi wa utafiti ambao wa miaka 5 tulianza mwaka 2014. Sasa tumekuwa na machapisho mengi madogo madogo, kama briefs, ripoti mbalimbali, lakini tukasema sasa tufanye mkusanyiko wote, tunakuja kufanya tathmini ili tuweze kuwa na chapisho moja ambalo litakuwa linajaribu kuelezea haya yote na wananchi waweze kuwa na wenyewe wapate kupata yale ambayo tumeandika, yale ambayo tumependekeza, pamoja na viongozi wetu watunga sera na wadau mbalimbali waweze kuona utafiti wetu umetuambia nini na tunapendekeza nini.
Swali la mwisho ni kuhusiana ni kwa kiasi gani basi gesi inaweza kuchangia katika kukuza miundombinu hasa usafirishaji na kuchangia katika kukuza ajira kwa vijana na ukuaji wa uchumi kwa ujumla.
Kwa kweli gesi yetu hii ina nafasi kubwa sana ya kuleta mchango mkubwa sana. Tukiangalia kwenye miundombinu, tunazungumzia miundombinu inahitaji nishati. Kwa mfano sasa hivi serikali inawekeza katika reli, ambayo itakuwa inatumia umeme, reli ya kisasa. Sasa gesi inatumika pia katika kuzalisha umeme na ina uwezo kabisa kuongeza wigo na kuongeza uwezo wa nchi kuzalisha umeme mwingi zaidi. Lakini pia gesi hii inaweza kutumika pia katika vyombo vya usafiri. Tumeelezwa pia hapa kuna baadhi ya magari ambayo yameshaanza kutumia rasilimali hii, lakini pia tuna uwezekano kabisa tukafanya maamuzi huko mbele, tukasema hata vyombo vyote vinavyoshughulika na huduma za usafiri kwa wananchi kama mabasi yakatumia gesi ambayo ni gharama nafuu zaidi kuliko mafuta ya petroli. Hiyo itaweza kupunguza gharama za uchukuzi. Lakini pia gesi inatumika katika viwanda mbalimbali vikubwa, hasa kama viwanda kama vya simenti. Kwa unapotumia gesi inakuwa inapunguza zile gharama za uzalishaji wa simenti ambayo ni mojawapo ya malighafi kubwa katika ujenzi wa miundombinu, madaraja, mabarabara. Kwa hiyo inapunguza gharama za ujenzi. Lakini pia inaweza ikatumika kama malighafi katika kutengeneza katika matumizi ya viwanda mbalimbali kama viwanda vya mbolea, mbolea ambayo inaweza kwenda kuongeza tija katika uzalishaji katika sekta ya kilimo ambayo ni sekta ya muhimu sana inayochukua wananchi wengi, na hasa vijana wanaweza kaingia katika kilimo wakazalisha kwa tija, na nchi ikawa na mafanikio makubwa katika sekta ambazo zinaweza kutumia rasilimali hii ambayo tayari tunayo.
Kwa hivyo haya yote leo mgeni rasmi Dr. Medard Kalemani atashuhudia.
Haya yote yatakuwa ni sehemu ambayo ya kitabu kinachokizindua. Kutakuwa pia na mada ambayo kutakuwa na wazungumzaji na wote wale ambao wamealikwa pale watashiriki pia nao kutoa mawazo yao. Kwa hiyo ni kweli haya yote yatajitokeza katika uzinduzi wa kitabu hiki siku ya leo.
Shukrani sana Dr. Donald Mmari kwa kushirikiana nami asubuhi, na hakika tutashiriki pamoja katika uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kinajaribu kuangalia usimamizi wa rasilimali. Asante sana. Naam, baada ya kumalizana na Dr. Mmari, sasa tunarejea studio hapa kuendelea na wazungumzaji wetu, na hakika tulikuwa tunazungumzia siku ya watoto duniani na Dr. Mmari huyo tumeshamalizana naye. Ndugu zangu, tunaendelea.
Naam. Ndio.
Siku tulikuwa tunazungumza na Dr. Mmari hasa ni kuhusiana na usimamizi wa rasilimali. Unajua tena moja ya vitu ambavyo inatakiwa tushiriki kwa pamoja na tuvitolee macho kama rais wetu anavitolea macho ni rasilimali za taifa.
Kweli kabisa
Tulikuwa tunazungumzia siku ya watoto na ulisema pale mwaka 2016.
Tulikuwa tunaangalia mchango wa asasi sasa kwamba zinaingiaje kwenye ulinzi wa mtoto.
Sawa sawa.
Sasa nikawa nimetoa utangulizi kwamba serikali ndiyo huwa inaweka misingi ya kwamba sisi wengine tufanyeje, na kwamba ulinzi wa mtoto ni kwa kila mtu. Kila mtu anahitajika kushiriki ili mtoto awe salama. Sasa mwaka 2016 serikali ilirasimisha mpango wa kitaifa wa kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na mpango huo ndio unaweka misingi sasa kwamba taasisi, mifumo iweje ili mtoto aweze kulindwa. Taasisi za ustawi wa jamii, taasisi za afya, polisi, Na raia wote washiriki vipi kwenye kumlinda mtoto. Sasa hapo ndipo asasi za kiraia zinapoingia kuja kutoa mchango kulingana na maeneo mbalimbali ambayo mtakuwa ule mpango mkakati umeyaainisha mle ndani kwamba kuna ambao watashughulikia swala la elimu, kuna ambao watashughulikia swala la lishe, kuna ambao watashughulikia masuala mbalimbali ambayo yako pale. Na hapo sasa ndipo tunapata mpango mzima, nguvu ya umoja ambayo inaleta maendeleo na matokeo makubwa kwenye ulinzi wa mtoto.
Sawa sawa. Kwa kama nyie asasi za kiraia ni miongoni mwa watu ambao mnashiriki kabisa kuhakikisha basi watoto wanalindwa, watoto wanapewa haki zao. Nyie mchango wenu ni upi?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naweza nikasema kwamba kama alipoishia kusema ndugu yangu Kiswigo Mwang'onda ni kaka yangu kabisa huyo.
Mwang'onda
Ule mpango mkakati wa kutokomeza ukatili umetoa maeneo makuu 8 ambayo haya maeneo ndio ambayo asasi kama asasi zinafanyia kazi. Kwa mfano naweza nikasema kwamba ili mtoto aweze kuishi, apate haki yake ya kuishi, ni lazima kuwe na kipato cha familia. Kwa hiyo sisi kama mashirika tunahakikisha kwamba tunakuza uchumi wa familia. Tunahakikisha kwamba kuna mashirika ambayo yanafanya miradi ya kuweza kukuza uchumi wa familia ili mtoto aweze kupata malezi yaliyo bora, aweze kupata mavazi, aweze kupata chakula, lakini aweze kupata maji safi na salama. Hapo tunasema kwamba sisi kama taasisi zisizo za kiserikali tumeweza kumlinda mtoto kwa namna moja ama nyingine. Lakini eneo la pili, kuna eneo la MTAKUWA ambalo linazungumzia shule salama. Yaani mazingira ya shule yawe salama, mtoto aweze kusoma, shule zisiwe na ukatili wa aina yoyote ya kijinsia. Na sasa tuko kwenye mpango wa kuweza kuongea na serikali jinsi gani wanaweza wakatoa adhabu za viboko zilizokithiri mashuleni. Hii inapelekea kwamba watoto wa kisaikolojia wanaumizwa. Kwa hiyo sisi kama mashirika ya kiserikali tumekuwa tukifanya uchechemuzi kwa serikali kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa salama. Kwa hiyo tunachangia katika eneo la mtoto kupata elimu. Lakini yapo mashirika yanafanya afya lishe, afya, tunasema afya iwe lishe, nutrition. Wanajaribu kuzishawishi familia jinsi gani ya kuwekeza katika lishe za watoto. Kwa hiyo unaweza kukubaliana na mimi kwamba taasisi zisizo za kiserikali zina mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba mtoto analindwa. Mfano mwingine tuna mtandao unaitwa Tanzania Ending Child Marriage Network, yani mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania, ambao CDF ndugu zangu hapa ndio secretariat, ndio waratibu wa huo mtandao.
Ndio waratibu wenyewe
Tumekuwa tukipambana ni jinsi gani tunaweza tukatokomeza ndoa za utotoni Tanzania. Na juzi umeona mahakama imetoa hukumu kwamba ile sheria ni kandamizi. Kwa nini mtoto wa kiume aoe na miaka 18, mtoto wa kike aolewe na miaka 14? Kwa hiyo ikaiomba serikali kwamba kama ina uwezo wa kuweza kubadilisha ile sheria iweze kubadilisha ile sheria ili kuwe na haki sawa kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini ukiachilia mbali hiyo, tuna mtandao mwingine wa Men Engage, ushiriki wa mwanaume. Tumekuwa na jamii ambayo mwanaume anaonekana kama sio jukumu lake kumlea mtoto. Tukaanzisha huu mtandao, ni kwa jinsi gani tunaweza tukawapa elimu wanaume ili wakawa ni mchango katika malezi na makuzi ya mtoto. Tumekuwa tukiwaachia wakina mama, tunasema sisi tunatoa fedha tu wakina mama waweze kulea watoto. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni tatizo kubwa la watoto wetu wanavyokuwa wanakuwa na kutokuwa na usawa wa kijinsia, wanaona kabisa baba kazi yake sio malezi. Kwa hiyo tumeanzisha pia huo mtandao.
Sawa sawa. Labda tuambie kwa kiasi gani matukio ya unyanyasaji kwa watoto yanaongezeka?
Ndio. Naweza nikasema kwamba kwa mfano tukizungumzia ndoa za utotoni au mimba za utotoni kwa mfano kwa kule Shinyanga unaweza ukakuta mpaka sasa hivi imefikia takriban 50% na watoto wanapata ujauzito wakiwa na chini ya umri wa miaka 18. Ukizungumzia Tabora na Katavi ndio mikoa ambayo kwa sasa inaongezeka, watoto wanaacha shule. Takribani watoto 8,000 wanaacha shule kila mwaka kwa sababu ya mimba za utotoni, lakini pia wengine Wengi mno, lakini wengine kama nilisoma ripoti mwaka jana, Waziri Ummy Mwalimu alivyotembelea Katavi alisema ndani ya miezi, ilikuwa miezi 7 tu, takriban watoto 326 waliacha shule kwa sababu ya mimba za utotoni.
Mtoto 8,000 wengi sana.
Kwa hiyo umeona jinsi gani watoto wanahitaji ulinzi mkubwa ili waweze kufikia ndoto zao.
Unafikiri sasa ni adhabu iongezeke kwa watu wanaofanya matendo ya kikatili ama nini ambacho kinapaswa kufanyika, Bwana Mang'onda?
Asante sana. Ni kweli tatizo limekuwa kubwa sana, ni kubwa mno, na bado taarifa zimekuwa zikiongezeka kwamba haki za mtoto hazilindwi na unyanyasaji unaongezeka. Kikubwa ni kwamba kama nilivyosema pale awali kwamba ulinzi wa mtoto si wa mtu mmoja.
Sio mtu mmoja.
Si wa mtu mmoja.
Sawa sawa.
Na ikumbuke kwamba kuna vitu vingine vinafanyika kwa ajili kama ukatili kwa mtoto, ni ukatili kwa mtoto kutokana na mila na desturi zetu ambazo tumekuwa nazo na zimetulea hivyo, kwa tunaamini kwamba ni sehemu ya maisha, wakati kumbe tunapora haki na utu wa mtoto. Kwa mantiki hiyo basi tunatakiwa kwanza, kitu cha kwanza muhimu sana ni jamii ipate uelewa wa madhara yatokanayo na ukatili kwa watoto. Ndipo tutakuwa na uwezo na nguvu ya pamoja ya kuweza kumlinda mtoto. Kwa maana hiyo namaanisha kwamba kila mmoja, kuna watu ambao kila mmoja ashiriki, mwanajamii, viongozi, wawe wa kidini, wawe wa kimila, waelimishwe madhara ya ukatili na jinsi gani waweze kumlinda mtoto ili haki zake zisipotee. Lakini pia mifumo na taasisi zinatakiwa zijengewe uwezo. Kwa mfano, tuna dawati la jinsia la polisi ambalo na jinsia na watoto la polisi ambalo linashughulikia kesi mbalimbali za ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Inatakiwa mtu anayekuwepo pale awe na uelewa huo ili aweze kuhakikisha kwamba mtoto analindwa. Kwa sababu unakuta mtu ni mwathirika, lakini inatokea tena yule ambaye anashughulikia lile swala anaendelea kumdhalilisha badala ya kumsaidia. Kwa ili hayo yaondoke ni lazima elimu iwepo. Lakini pia jamii nzima ielewe kwamba ina nafasi ya kumlinda mtoto kuanzia ngazi ya familia, malezi ya familia, alafu ije jamii yote, wote wawe na uelewa kwamba mtoto haki zake ni zipi na inastahili alindwe vipi ili aweze kustawi vizuri kwenye jamii yetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna swala la tatizo la kufanyishwa kazi kwa watoto wadogo na lenyewe takwimu zinaonyeshaje?
Asante. Sisi Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo tumesaini mikataba ya kimataifa kuhusu haki za wafanyakazi, ILO Conventions.
Ndiyo.
Sisi ni moja kati ya signatories, yani watu waliotia saini katika ule mkataba. Na moja kati ya vipengele tulivyoridhia katika ule mkataba ni kwamba kutokomeza kazi kwa watoto, tunaita child labor. Lakini pia hata sheria yetu ya kazi imeweza kukataza kabisa swala la kufanyishwa kazi kwa watoto.
Sawa sawa.
Lakini tumekuwa tukiona hapa Tanzania watoto wamekuwa wakifanyishwa kazi kulingana na uchumi wa familia zetu. Wazazi wameamua kuwaachisha watoto wao shule na wengine wakawa wanafanya kazi. Tumeona tukipita katika stendi za mabasi tunaona watoto wanauza karanga, wanauza, hali ya kwamba kwa kipindi kile wangepaswa kuwepo shule. Sasa kwa mujibu wa sheria yetu ni kwamba mtoto kwa umri ule angepaswa kuwepo shule, lakini watoto wengi tuna changamoto la watoto wa mitaani. Na narudi kule kule nasema kwamba hiyo changamoto inaletwa na malezi ya familia. Watoto wengi kama mnavyoona wanakuwa wanatelekezwa na wazazi wao. Hawana yale malezi kulingana na kwamba wazazi wanaona hakuna umuhimu wa kuweza kuwalea watoto wao katika misingi. Sasa wale watoto wanavyoongezeka mitaani wanajitafutia kitu cha kufanya. Wengine wanakuwa tulisikia wale walikuwa wanaitwa panya roads na nini, wale walikuwa ni watoto ambao hawana yale malezi kutoka nyumbani.
Kwa ninachotaka kusema kwamba tatizo la ajira kwa watoto ni kubwa, na wengine sasa hivi wamekuwa wakitumia watoto wao ambao wana ulemavu kama ni kitega uchumi.
Kitega uchumi.
Baba ana uwezo wa kufanya kazi, Ya, baba ana uwezo wa kufanya kazi, mama ana uwezo wa kufanya kazi, lakini kwa sababu tu wamezaa mtoto mwenye ulemavu wanamfanya kama ni kitega uchumi.
Imekuwa hiyo.
Ukipita pale Kimara utakuta watoto wamekaa kwenye madaraja. Sasa tunatakiwa tujiulize sisi kama wananchi, lakini pia na serikali. Je, yule mzazi wake anayekuja na kumweka yule mtoto pale kutwa nzima, anamwacha amekaa kwenye kiti akiwa anaomba, wao wako wapi kwa kipindi kile? Kwa hiyo tunawafanya wale watoto yani wana ulemavu kitu cha kwanza, lakini pia wanakuwa na tatizo la kisaikolojia kwa sababu wanaona ndio maisha yangu ya kukaa hapa kuomba kila siku, wanawafanya kama watoto wale ni vitega uchumi. Lakini pia ni jukumu la serikali kuweza kuangalia wale watoto ambao wanakuwa wanaachwa kwenye kituo cha daladala kutwa nzima na wazazi wao, wale wazazi wako wapi? Ni vyema tukawafuatilia pia tukajua. Lakini pia kuna wazazi ambao unakuta maisha yao nyumbani ni magumu. Kuna mfarakano, baba hayupo, haleti matumizi, mama mwenyewe ndio kama hivyo. Kwa hiyo watoto wale inabidi waende wakajitafutie waweze kusaidia aidha wadogo zao, lakini pia hata kwa familia unakuta mtoto anaenda kufanya kazi ndo anakuja anampa mama au anampa baba kile kiasi cha fedha. Kwa hiyo tatizo la watoto kufanya kazi, tena kazi ngumu, ni kubwa sana Tanzania.
Umezungumzia swala la watoto wa mitaani na lenyewe ni likoje, hali ikoje hivi sasa, Bwana Mang'onda?
Naam, swala la watoto wa mitaani limekuwa likiongezeka. Lakini kuna juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mashirika, asasi zisizokuwa za kiserikali.
Sawa.
Na zipo asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo mojawapo ni wanachama wa mtandao wa wanaume wa ushirikishaji wa wanaume Tanzania, Men Engage Tanzania. Kwa mfano kuna Dogodogo Center na Baba Watoto. Hawa wamekuwa wakishughulikia Street Children na lakini pia kuna Mwanza na Dar es Salaam ambao ni Railway Children.
Ile Arusha inaitwa Street Children.
Lakini nilikuwa naongelea wale ambao wako ndani ya mtandao ambao tunafanya nao kazi pamoja.
Sawa sawa.
Kwa hawa wamekuwa wakiwekeza nguvu zao zaidi kwenye kusaidia kutatua tatizo la watoto wa mitaani. Na wamekuwa wakisaidia kwenye kuwapatia elimu na kuwatoa kule mtaani, lakini kuwawezesha vile vile kupata fani mbalimbali kama vile sanaa, maigizo, sarakasi hizi, ili waweze kutokana na ile hali ya kuwa tegemezi, waweze kujitegemea na wapate elimu ili waweze kujiendeleza katika jamii nzima.
Sawa sawa.
Lakini sio swala tu la kwamba ni asasi zisizokuwa za kiserikali ndio zishughulikie. Hili swala ni la kila mtu. Inatakiwa kila mmoja ashiriki. Mzazi kama alivyotoa utangulizi hapa ndugu Mzirai kwamba mzazi inatakiwa awajibike na sio atelekeze familia yake. Atoe mahitaji yanayostahili ili watoto waweze kukua na kupata mahitaji yao na wasilazimike kwenda kuhangaika mitaani.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kuwepo na amani ndani ya ndoa ili watoto waweze kuwa na amani na wakuwe katika sehemu ambayo ni salama. Lakini pia elimu iwe ni ile ambayo inamsaidia mtoto kujitegemea na sio tu kwamba aendelee kuwa tegemezi. Ndio.
Pamekuwepo na hizo asasi za kiraia ambazo zinapambana na matatizo haya ya ongezeko la watoto katika mitaa.
Ndio.
Pamekuwepo na jamii, pamekuwepo na hata serikali. Lakini shida ni nini? Kwa nini kasi ya watoto kuongezeka mitaani imekuwa ikiendelea kuwepo? Je, elimu nyewe mnayotoa haieleweki vizuri ama hata hizo asasi hazifanyi kazi yake vizuri, zinakuwa na zenyewe ni sehemu ya miradi, sehemu ya kitega uchumi.
Ndio.
Sasa shida ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naweza nikasema kwamba asasi zinafanya kazi kubwa sana. Na juzi kule Dodoma wiki ya asasi, Mheshimiwa Waziri aliweza kuzungumzia mchango wa asasi, lakini pia kulikuwa na utafiti ulifanyika kwenye mchango wa asasi katika kuhakikisha kwamba jamii inabadilika.
Sawa.
Changamoto kubwa tuliyoko nayo Ni mifumo ya familia za Kiafrika tulizo nazo.
Sawa sawa.
Mifumo ambayo mtoto anakuwa hana haki. Kwa mfano, moja ya haki ya mtoto ilikuwa ni kushiriki, kushirikishwa katika maamuzi ya familia. Pale ambapo familia inataka kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakaathiri maisha ya mtoto, ni lazima wamshirikishe aweze na yeye kutoa mawazo yake.
Ndio.
Lakini je, ndugu mtangazaji, naweza nikakuuliza, kwa familia zetu za Kiafrika, je, ni kweli kwamba familia zetu zinawapa utoto haki ya kushiriki? Sio kweli. Ni kitu ambacho watoto wanapewa taarifa na muda mwingine wanaweza wasipewe taarifa kabisa kwamba kuna tukio lolote ambalo linafanywa na familia ambalo linaweza likaathiri maisha yake moja kwa moja kama familia. Lakini pili, mwaka jana uliona mkuu wa mkoa aliita watu waliotelekezwa na watoto wao. Uliona ule umati ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaona kuna tatizo la utelekezaji wa watoto.
Umati mkubwa sana.
Watoto hawapati haki yao ya kuweza kupewa malezi bora. Kwa hiyo unavyomtelekeza mtoto kama baba, anabaki mama mwenyewe.
Ndio.
Mama mwenyewe unaweza ukakuta hana kipato cha kuweza kumsaidia mtoto. Kwa hiyo inabidi watoke mtaani wakahangaike na. Kwa hiyo bado elimu inakwenda taratibu, inatolewa, lakini inakwenda taratibu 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 na watu wanabadilika.
Taratibu.
Ukiangalia kipindi cha nyuma na mpaka sasa, at least tunaona kabisa kuna mabadiliko fulani ambayo yanaonekana, watoto wanapungua mitaani. Lakini ukizungumzia kama miaka 5, 6 iliyopita, watoto walikuwa wengi mpaka ile hali ikawa inashtusha. Lakini sasa hivi at least unaona sio wengi sana, kwa sababu elimu inazidi, elimu ya malezi, makuzi ya mtoto inazidi kutolewa na mashirika mengi. Kwa mfano kama sisi Community Focus, tunatoa elimu hasa mashuleni ya watoto kuweza kuhoji kwamba je, baba unauza shamba, mimi haki yangu ni nini kwenye hili shamba?
Sawa.
Kwa sababu muda mwingine unawaandaaje watoto, unauza kila kitu, baadaye unahama, unaacha familia, unategemea wale watoto watakaa wapi? Kwa hiyo kunakuwa na changamoto. Tunawafundisha watoto na wenyewe wanaweza kuwa na sauti ya kuweza kuhoji maamuzi ya familia. Ndio.
Kumhoji baba yake kwamba baba, kwa nini unauza shamba?
Kwa nini unauza shamba? Kwa nini unauza?
Ndio.
Kwa sababu mimi nitaishije baadaye?
Ndio.
Atakwambia utatafuta kwako kama ulivyotafuta mimi.
Ni sawa, lakini ninachotaka kuzungumzia ni kwamba lazima watoto washirikishwe kwenye maamuzi yale ambayo yanaathiri maisha yao moja kwa moja katika familia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wakati huu tunaadhimisha, ambapo ndio siku ya jana ndio ilikuwa maadhimisho yenyewe ya siku ya watoto duniani.
Ndio.
Tulidhamiria nini? Yaani maudhui hasa na mapendekezo hasa mliokusudia siku ya jana ni yapi katika kuadhimisha siku ya watoto duniani?
Naomba nianze hapo kwamba mwaka huu kuna zile siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo inaanza tarehe 25 Jumatatu ijayo, tutafanya uzinduzi pale Dodoma.
Kupinga ukatili.
Duniani mwaka huu ile slogan au theme inasema kwamba Generation Equality stands against rape, yani maana yake kizazi chenye usawa kinasimama dhidi ya ubakaji. Kwa hapa Tanzania tumeitafsiri hivyo moja kwa moja na tutaitumia hiyo kama ni slogan yetu.
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa ile ripoti tuliyopata kutoka polisi kwamba makosa ya kibinadamu yaliyofanyika, ubakaji imekuwa ni tatizo kubwa, ndo limeongoza katika makosa yote ya kibinadamu kulingana na ile ripoti. Kwa hiyo tukasema mwaka huu tujikite sana katika matatizo ya ukatili wa kingono kwa watoto. Na matatizo hayo yapo rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono sio lazima iwe makazini, hata ofisini au hata shuleni. Watoto wadogo mfano wako form 2, form 3. Mwalimu anaweza akamwomba ngono ili aweze kupata matokeo au aweze kumpa favor pale shuleni. Kwa hiyo tumesema mwaka huu lazima tupambane na hicho kitu. Lakini pia ubakaji kwa ujumla wake, lakini pia ukiachia ubakaji kwa ujumla wake kuna yale matatizo udhalilishaji wa kingono.
Ndiyo. Sawa sawa.
Watoto tunataka tuwafundishe wajue kwamba mtu anavyokuja akakushika titi lako ni kosa. Sio hujaridhia. Anavyokuja akakushika kwa namna nyingine yoyote ile ya kingono, akakutomasa.
Akakutomasa tomasa.
Kuna mtu mwingine tu anaweza akapanda kwenye daladala, kuna mtoto kakaa mbele yake akamshika makalio. Kwa hiyo tunawafundisha watoto kwamba haya ni makosa kisheria na haya ni udhalilishaji wa kingono. Kwa hiyo ili waweze kupata ufahamu. Kwa hiyo nafikiri hiyo theme tutaenda nayo mpaka tarehe 10 Disemba, lakini nafikiri ni vizuri tukaweza kupazia sauti katika eneo hilo.
Aha, Bwana Mang'unda, tuna sekunde chache, hebu tumalizie kuhusiana na Makubaliano ama mapendekezo ambayo mliafikiana katika maadhimisho ya siku ya watoto duniani iliyofanyika jana.
Naam. Asante sana. Na sisi kama Jukwaa la Utu wa Mtoto tunajitahidi kulinda utu wa mtoto. Na kufanya hivyo huwa tunajitahidi sana mtoto aweze kupata elimu, kuelewa haki zake, lakini jamii pia iweze kupata haki zake. Ni kwa nini? Kwa sababu matukio haya yamekuwa makubwa sana. Kwa mfano, taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya nusu mwaka kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa sita mwaka huu inaonyesha kwamba katika makosa yote ya ukatili yaliyofanyika kwa watoto asilimia 66 yalikuwa ni yanahusu ngono.
Ndiyo.
Asilimia 66 ya makosa yote yaliyofanyika, 34 ndio yalikuwa haya mambo mengine kama kupiga na vitu vingine. Lakini katika hayo asilimia 66 hiyo, asilimia 90 ilikuwa ni ubakaji. Kwa kati ya hao waliofanyiwa ukatili wa kingono walikuwa wamebakwa. Sasa kutokana na hilo, sisi tumekuwa kabla ya kufikia maadhimisho haya tuliandaa kongamano kubwa la sauti za wasichana kwamba watoto wenyewe wajisemee wao na serikali na jumuiya na taasisi zote zinazohusika ziweze kusikia juu ya ulinzi wao, juu masuala ya hedhi salama, masuala ya huduma rafiki na mambo mengine yote ambayo yanatakiwa kulindwa.
Haraka haraka tunaona muda umetupa mkono. Shukrani sana Bwana Mwang'onda Kisigo kwa kushirikiana nami asubuhi.
Ndio.
Naona muda umetupa, muda sio rafiki.
Asante, asante sana.
Wakati mwingine basi tuna wiki ile nani bwana, siku 16
Ya siku 16.
16 ndio.
tutakuja kujadiliana masuala mengi kuhusiana na masuala ya watoto.
Ndio.
Asante sana.
Na nimeona mna mambo, taarifa nyingi tu. Kwa
Ndio.
Ndio.
hivyo siku hiyo tutawaita, tutajadiliana tu masuala mengi na tutakuwa tuna muda wa kutosha. Nakushukuru sana Bwana Idi Mzirai kwa kushirikiana nami. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami. Kwa hivi sasa napumzika japo kidogo nipate maji, kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Asante.